Okay, poleni kwanza kwa hizi vurugu. Tunashukuru tumefika salama. Safari yetu ilianza siku 4 zilizopita. Nilienda Kinshasa kupitia Ethiopia, na safari hii nilikuwa ni business.
Shusheni kwa chini hivi aonekane sura.
Kikao hiki kilikuwa ni cha kibiashara kati yetu na klabu ya Vita Club, lakini pia katika wachezaji wawili ambao tumewaleta, mchezaji mmoja alikuwa na mkataba na Vita Club, ana umiliki wa 100% na Vita Club ambaye ni Mukoko, na mchezaji Tuisila Kisinda alikuwa anamilikiwa na klabu inaitwa Eneo Manyema, Union Manyema. So tulikuwa na kikao kirefu kati ya hizo pande zote mbili na wachezaji wote wanamilikiwa na hivyo vilabu, kwa hiyo kulikuwa kuna gharama za kuwanunua, kuvunja mikataba yao. Kwa hiyo tulifanikiwa, lakini baada ya hapo tukawa na discussion nyingine ya pili na wachezaji benefit zao pia tukafanikiwa, lakini discussion ilianza muda mrefu. Kwa hiyo huko Kongo ilikuwa ni kumalizia, na kwa jitihada hizo ambazo tumezifanya tumepata huduma ya wachezaji wawili hao ambao leo wenyewe ni mashahidi wamefika nchini baada ya kufuata zile procedure za kupata safari. Kwa hiyo tumefika salama alhamdulillah, tunatarajia wachezaji wetu watajiunga na timu haraka iwezekanavyo. Lakini sio hivyo tu, kuna wachezaji wengine watatu ambao bado hawajafika. Mmoja ni striker, mmoja ni namba 10 attacking midfielder, na mmoja ni namba 8 ambaye ni namba 8. Kwa hiyo wachezaji watatu ambao bado hawajafika, mmoja tulishamtangaza Yacouba Songne, lakini wachezaji wawili hao bado hatujawatangaza, na inshallah mmoja wapo anaweza kufika kesho nchini na mwingine tunafanya taratibu za kufika. Zaidi ya hapo, baadaye saa 9 au saa 10 kasoro kutakuwa kuna mgeni wetu anaitwa Senzo, atakuwa anatokea nchini UAE, atawasili hapa. Kwa waandishi pia ni taarifa ambayo ningependa pia muwe nayo. Tutampokea hapa baadaye, anakuja officially kwa ajili ya kuihudumia klabu Yanga kwenye upande wa uongozi. Zaidi ya hapo, tunatarajia kumpata kocha wetu ambaye pia atafika, anamalizia kupata ripoti ya test ya COVID ambayo akiipata hopefully by Jumamosi Jumapili atakuwa anatua. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha area zote tatu, area za management, area ya technical bench pamoja na wachezaji.
Na labda kwa upande wa Senzo anakuja kuchukua kuja kama nafasi gani?
Vipi kuelekea siku ya day na wananchi, siku ya wananchi?
Sijaelewa hapa sana, anauliza.
Anakuja ndani ya klabu kama kwa nafasi gani? Anakuja kwa nafasi gani?
Haya, nikusikilize.
Senzo.
Senzo kama tunavyojua yeye ni mtaalamu wa uongozi, kwa hiyo tunataka tupate nafasi ya kupata huduma yake kama kiongozi. Katiba yetu ya Yanga haimtambui katibu mkuu ambaye ni foreigner. Kwa hiyo for the meantime atakuwa kama mshauri wa upande wa uongozi, atatusaidia ku set up management yetu.
Tupe taarifa kuelekea siku ya wananchi, watarajie nini wanachama, mashabiki? Maana leo wamekupokea kwa shangwe kubwa namna hiyo baada ya kuwaletea visu.
Sisi kama tulivyosema awali, we mean business. Tumekuja kwa ajili ya kuisaidia timu yetu ya Yanga kurudi katika nafasi yake ambayo ilikuwa inastahili, na wote tunafahamu nafasi ya Yanga ni ubingwa. Kwa hivyo tutaijenga timu yetu katika zile area tatu. Ya kwanza ni ya upande wa uongozi, kama tulivyosema, Senzo atakuja kutusaidia. Eneo la pili ni eneo la technical bench ambayo tunaifuma technical bench yetu upya, lakini eneo la tatu ni la wachezaji. Wachezaji ambao tumewaleta, nyie ni mashahidi, sio wachezaji wa kujaribu jaribu wala sio wazee. Ni top players ambao wataleta matokeo. Kwa hiyo wananchi na wanachama wa klabu ya Yanga, sasa hivi haya ni mabadiliko ya klabu yenu kwenda kwenye mafanikio. Mjitokeze kuiunga mkono klabu yenu kuanzia hiyo wiki ya mwananchi na kuendelea ligi itakapokuwa inaanza tarehe 6.